Majonzi, vilio na simanzi vimetawala kweli kweli kwenye kiwanda cha burudani, lakini zaidi Wasafi Media kwa ujumla imepata pigo kubwa kweli kweli, na wale wote ambao ni ndugu jamaa na marafiki ama tu tuseme wameshawahi kufanya kazi na Dida, hakika ile ni pigo kubwa sana kwao. Usiku wa jana zilianza kusambaa taarifa kumuhusu mtangazaji wa Wasafi Media aliyekuwa akitangaza kipindi cha Mashamsham pale Usafini au Wasafi Media maarufu kama Dida Double D. Mara baada ya hizo taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii, sintofahamu ilizuka. Kuna wengine mpaka hivi sasa hawaamini kuhusiana na hizi taarifa kama ni za kweli ama la, mpaka pale watu usiku ule walipoenda msibani na kujionea hali ilivyo. Kwa kweli taarifa za kifo hizi kwa kila mmoja zimeibua hisia za tofauti kweli kweli, kwa sababu we mwenyewe kama unamfahamu vizuri Dida, pasi na shaka umekuwa ukizifuatilia kazi zake, na licha ya kazi zake lakini pia umepata kuona namna ambavyo watu wengi sana walikuwa wakimfuatilia na kuheshimu na kuthamini kipaji chake. Hata Diamond Platnumz pasi na shaka yuko na hali mbaya kweli kweli kwa muda huu, kwa sababu ndiye ambaye alikuwa anategemewa kwenye lile gurudumu pale la Mashamsham, lakini zaidi ni mtu ambaye kwenye vipindi vya taarabu ni mtu ambaye alikuwa akifanya kazi vizuri vizuri kweli kweli, hata ukimsikia hivi alikuwa ni mtu ambaye hachoshi hata kuendelea kumsikiliza. Lakini leo hii hatuko naye kwenye ulimwengu wa mwili, amefariki dunia. Na wa kwanza kabisa kutueleza ama kutuambia hizo taarifa ni mtangazaji mwenzie wa Wasafi pale ambaye ni Maulid wa Kitenge, kupitia kwenye Twitter yake, lakini vile vile kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kutoa hizo taarifa kuhusiana na kifo cha Dida. Kupitia kwenye Twitter yake, Maulid wa Kitenge aliandika, Dida Shaibu wa Wasafi FM amefariki dunia. Lakini haikuishia hapo, pia akaja tena kwenye Instagram feed yake Maulid wa Kitenge akaja tena kushare hizo taarifa kuhusiana na huo msiba wa Dida. Ndipo watu sasa wakaanza kuzisambaza ama wakaanza kupata mshtuko kuhusiana na hizo taarifa. Na sababu za kifo cha msiba huu ama sababu za kifo tayari zimeshaainishwa. Kuna wale wengine walikuwa wanasema kwamba ni vidonda vya tumbo, lakini sana sana alikuwa ana shida kwenye moyo na wala hakuugua muda mrefu. Hakuugua muda mrefu, ni kama wiki mbili tu hivi, na alikuwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya Muhimbili. Mambo yamekuwa ni magumu huko kwenye mitandao, zaidi Instagram, watu wengi sana wameguswa na hili jambo. Na hivi ninavyokuambia tayari taratibu ama ratiba ya msiba imeshatoka, na msiba kwa sasa uko Shekilango kwa mama yake mzazi na Dida. Msiba uko Shekilango kwa mama yake mzazi na Dida, lakini pia leo hii pia ndio atapumzishwa kwenye makao yake ya milele, ama ndio siku ambayo Dida atazikwa kwenye majira ya saa 10 hivi alasiri. Dida leo hii atazikwa. Lakini natamani nikwambie wale wote ambao wameguswa na huu msiba, kila mmoja ameguswa, na naamini kuna wengine wameshindwa kabisa hata kuandika, kwa sababu sasa wataandika nini? Yes, wataandika nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo kweli kabisa vinaumiza, wanasema ni ngumu kumeza. Wema Sepetu aliandika ngumu kuamini, ndo painful trust. Tutakukumbuka double DIDA, ulikuwa kipenzi cha wengi walahi. Pumzika kwa amani dadida wangu, da RIP dadida jamani. Ona alivyoandika kwa masikitiko makubwa kweli kweli Wema Sepetu. Lakini ukija kwa Majizo naye pia ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwanahabari mwenzetu Hadija Shaibu Dida. Natoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wote wa Wasafi Media na wote walioguswa na msiba huu mzito wa mwanahabari mwenzetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Yeye aliandika hivyo. Lakini ukiendelea kupitia pia peji za mastaa mbalimbali kama mfano MC Lina, yeye aliandika, jamani, umeondoka na ucheshi wako pamoja na kuwa star, hukujua kuringa Dida, tajiri wa roho wewe dada, jamani, ulale mahali pema. Lakini pia Ally Kamwe aliandika kwa heri dada yangu na mwananchi mwenzetu Dida, tasnia ya habari imepoteza jembe la maana sana. Lakini pia D Voice wa Wasafi aliandika tuishi kwa kupendana sana, tunaondoka bila kuagana. RIP dada Dida, jasiri umeumaliza mwendo. Wolper ameandika kifo ni fumbo, pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote, na Mungu awape nguvu sana kwa hili inshallah. Lakini Mona Lisa akaandika pumzika kwa amani Hadija, aise nimeishiwa cha kuongea. Poleni ndugu jamaa na marafiki na vyombo vyote vya habari alivyowahi kufanya kazi ikiwemo Wasafi FM. Binafsi nimefanya kazi na Dida pale Times FM na mfahamu kama mfanyakazi mwenzangu, lakini rafiki Dida tumekuwa wote na tulikuwa karibu kwa kipindi cha kina Amina Chifupa, Vivian Mzindakaya, Sister V, Joyce Kiria na wengineo. Hakika umeacha pengo kubwa kwenye tasnia ya habari. Kama mama na mwaza binti yake Samira yupo katika hali gani? Da, tumwombe Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi. Dida ameacha binti ambaye ni Samira. Kwa hiyo ameacha mtoto jamani. Ameacha mtoto, wewe mwenyewe unaelewa maumivu ya kuondokewa na mzazi. Shilole ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yeye ameandika hivyo. Lakini hivi ndivyo hali ilivyo kwa kweli, watu wengi sana wameguswa. Scholastica Mazula ameandika pumzika kwa amani kipenzi changu Dida, pole Salma wangu, pia nimekosa cha kuandika zaidi, Mungu anajua safari zetu wote. Poleni Wasafi Media, poleni Team Times FM na enzi hizo Mona Lisa, Semunyu na wote hapa akawatage na wengine wengi. Nilibahatika kuwa kiongozi wako wa kazi, hivyo daima nitayasimulia mazuri yako katika tasnia ya utangazaji. Hakika muziki wa taarabu uliupa heshima sana kupitia Mitikisiko ya Pwani. Of course alivyokuwa kule Times alikuwa anatangaza mataarabu, kipindi kilikuwa kinaitwa Mitikisiko ya Pwani, lakini Wasafi pale alikuwa anatangaza vile vile kipindi cha maadhi hayo, pia kipindi kilikuwa kinaitwa Mashamsham, alikuwa pale na Juma Lokole pamoja na Idris Wekta. And of course Juma Lokole nimepata kumuona hali yake kwa sasa, usiku ule alifika msibani, kwa kweli analia kwa uchungu sana. We mwenyewe unaelewa, mtu ambaye mmefanya kazi pamoja kwa pamoja, kipindi kimoja, mna share idea, mnakula pamoja, sometimes mnakesha pamoja kwa ajili ya kazi, afu leo hii hayupo. Ni kama tu miezi michache iliyopita kifo cha Gardner Jabashi, namna ambavyo kililiza Clouds FM ama Clouds Media kwa ujumla, na ndio leo hii pigo liko Wasafi Media. Hakika hakuna ijuae siku wala saa, kwa hiyo tuendelee tu kuishi vizuri na watu huku tukimwomba Mungu aweze kutujalia tuwe na mwisho mwema. Kwa kweli taarifa imegusa watu wengi sana, imehuzunisha watu wengi sana. Liliomi naye hakuwa nyuma, aliandika da, kazi yake Mola haina makosa, pumzika kwa amani Dida, ulipenda kufurahia maisha hukujinyima, ulipenda kujipa raha wewe na mtoto wako, zawadi, kusafiri nchi mbalimbali, ulipenda vitu vizuri na ukuacha kujiongeza na kufanya kazi kwa bidii. Tumefanya kazi pamoja kwa zaidi ya miaka 14 kwenye media tukiwa Times FM hadi Wasafi. Umekuwa kinara kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na umejengea heshima ya muziki wa modern taarabu, mduara, mnanda na hata singeli ilivyokuja, umekuwa kimbilio la aina hiyo ya muziki. Umahiri wako wa kutangaza ni wa kipekee na umeacha pengo kwenye tasnia. Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi, akupe kauli thabiti, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli pengo lake sidhani kama litazibika. Wale waimbaji wa taarabu wanafahamu mchango mkubwa sana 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 wa Dida kwenye hiyo tasnia. Aliweza kunyanyua hata mara baada ya kusaulika, kwa sababu nafahamu taarabu kwa sasa si kitu ambacho kinakumbukwa sana, lakini Dida alikuwa anajitahidi kweli kweli. Nakumbuka hata Mange Kimambi alishawahi kugusia taarifa hizo za kuumwa kwa Dida, sema ndio hivyo, kwa kuwa watu wengi hawamfuatilii Mange kwa sasa wakazipuuzia, lakini alishawahi kusema dada Dida, jamani, Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili. Baadaye akasema kabisa kwamba amehamishiwa kwenye oksijeni, anasumbuliwa na moyo, ni wa kumwombea, lakini ndio hivyo, hakuumwa kwa muda mrefu. Leo hii tunapata taarifa za kifo chake. Leo ndio atazikwa Dida. Kwa wale wote ambao watapata muda kwenye mida ya saa 9 hivi alasiri, nimeona Wasafi wametoa taarifa na ndiye aliandika pia, dada Dida, Mungu akupe pumziko jema peponi, unaona. Lakini Wasafi wameendelea kutoa taarifa Kuhusiana na taratibu zote, of course, kuhusiana na taratibu zote za huu msiba na kadhalika. Kwa hiyo ngoja tuendelee tu kuwa pamoja, taarifa zote tutapeana. Msiba wa Dida uko nyumbani kwa mama yake Sinza Shekilango pale, na ratiba za mazishi pia ni siku ya leo saa 7 mchana ni dua maalumu msikitini kwa Maamul Lupanga, lakini saa 10 alasiri mazishi kwenye makaburi ya Kisutu. Dida ndio atapumzishwa leo. Ndio taratibu zote za mazishi na ratiba imeshatoka. Jamani, Mungu ampatie tu pumziko jema. Usisahau kutoa neno la pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu pamoja na familia, akiwemo mtoto wake Samia.